Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tukiwa tuendelea na silsila ya kueleza mumin sifa ambazo hafai kuwa nazo, leo tueleza sifa ya hasad. Mumin hafai kuwa na uhasidi kwa moyo wake, na tupata hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, la yajtamiu fi qalbi mu'min fi qalbi abdin al-imanu wal-hasad, la yajtamiu fi jawfi abdin al-imanu wal-hasadu, hazikusanyiki katika moyo wa mja vitu viwili, na vitu vyenyewe ni al-iman wal-hasad, ikimaanisha kwamba ima kupatikaniwe imani katika moyo wa mja au kuondoke imani kupatikaniwe hasad. Vitu hivi haviwezi kukusanyika mahali pamoja kama moto na maji. Kwa hivyo kulingamana na mafunzo haya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu'min hafai kuwa na sifa ya hasad. Kwanza sifa ya hasad ni ya Iblisi, na sifa ya hasad inapoingia katika moyo wa mwanadamu ni kwamba huondosha kheri. Bwana Mtume Muhammad asema, la yazalu nnasu bikhairi ma lam yatahasadu, kwamba watu hawatawacha kuwa katika kheri, watadumu katika kheri kwa muda haujafanyana uhasidi. Bimaana wakifanyana uhasidi huwa yanakwisha. Kwa hivyo ndugu mtazamaji, mumin hafai kuwa na uhasidi. Uhasidi ni kuchukia neema ya mwendani wako, maendeleo ya mwendani wako. Mwanadamu atakaniwa akubali na kazi ya Allah. Alichopewa yule mwanadamu amepewa na Allah. Inna Allaha yabsutu rizqa liman yashau wa yaqdir. Afahamu hili kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anapeana riziki kwa yule anayemtaka na hukadiria riziki kwa yule anayemtaka. Kwa hivyo wasia kama mumin, usiwe ni mwenye kumhusudu mwendani wako kwa lile ambalo kwamba aliloruzukiwa na Mola wake, ikiwa ni kazi yake au ni kazi zake, ampata kazi moja mbili tatu, huwa amejaliwa na Allah. Wewe uliopata kazi moja, baki na hiyo hiyo moja, usiwe ni mwenye kuchukizwa na yule ambaye kwamba yuko juu kikazi au yuko juu kifedha au yuko juu kwa lolote. Asalallahu awqatakum ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wa afwa minkum.